Asante sana, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha leo, Dau la Elimu, ambapo tunazungumzia haki ya mtoto msichana na jinsi ambavyo anapaswa kutunzwa ili vile vizingiti vinavyojaribu kumzuia kwamba asipate elimu yake. Basi tunazungumza hii leo na jopo hili ambapo wanatoka katika shirika la Forum for African Women Educationalists FAWE Kenya, ambao wako hapa dada Doris Ng'ong'a, Mary Jose na Halima Dube. Tunachanganua na kubabadua masuala haya kwamba je, mtoto msichana apewe haki gani na kadhalika. Ningependa basi nije kwako dada Doris Ng'ong'a kwamba mtoto msichana unaposema kwamba unamtetea, huenda ikawa hata katika ile familia basi hata hawana uwezo wa mtoto huyo kwenda shule. Sijui kama mnawasaidia vipi ili angalau wajimudu na apate fursa ya kwenda shuleni.
Asante sana Bwana Frank. Twajua kwamba kuna familia ambazo haziwezi kujikimu kimaisha na pia wasichana hawa pengine ukosa karo ya kwenda shule.
Yes.
Utakuja umwambie education is a basic need.
Yes.
Education, I want it, where is the fee? FAWE imejitokeza pia kusaidia wasichana hawa katika udhamini.
Aha. Naam.
Yeah, we sponsor girls.
Wow.
From 2005 tulisaidia wasichana karibu 6,000 na scholarship ya kuwa tuna balozi ya miradi ya wasichana ya kuwa we give them scholarship so that they can attend their education.
Yes. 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 Wow.
Wengine walichukuliwa kutoka darasa la 5 hadi wakamaliza shule.
Ah.
Ya, na pia hapa kuwafunza pia tunawapa pia mafunzo ambayo yanaweza kuwasaidia kama wasichana ili wajitunze wenyewe pia.
Yes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aha.
Sasa tumechangia katika jamii pia kwa mambo kama hayo.
Mary Jose, una lipi la kuongeza kuhusiana na jinsi mnavyo mchango wenu kwa wasichana katika elimu yao ili wapate elimu?
Aya, pia tuko na Commonwealth Scholarships.
Aha.
Sasa sisi ni agent. Sasa watu watakuja wata apply via FAWE Kenya, alafu wataenda, itakuwa kama nominating agency.
Ah.
Yeah.
Yes.
Sasa inawapea, it gives them access to the Commonwealth scholarships, mainly girls. Tuna prioritize mainly access to girls education. Sasa hapo ndio si wapea nafasi ya kuapply, wana apply kwa FAWE Kenya. Pia sisi tuna forward jina zao kwa our headquarters yenye ulisema iko Kilimani. Wana after na wana shortlist tena wasichana wetu wanapata scholarships za masters and PhD.
PhD.
Aha. Dada Halima, kwani ofisi zenu ziko wapi hapa Nairobi?
Ofisi zetu ziko Parklands, Kemu.
Kemu.
Kemu offices, Kenya
Education Management Institute.
Education Management ndio.
Yeah. Yeah.
Ah.
Kule Parklands. Kwa hiyo iwapo mtu atataka kudhaminiwa kuweza kuendelea na masomo, iwapo utataka kwenda na masters,
Naam. Sio mtu tu, lakini lazima awe msichana.
sana sana tunahimiza wasichana, manake wengi wao hawaendelei na masomo, lakini hata wanaume kadhaa pia tunaweza kuhakikisha kwamba tunawasaidia, manake wasichana, wanawake na wanaume wote tunatembea pamoja, lakini hatutaki wanawake waachwe sana nyuma.
Ah. Sidhani hapo umetudanganya bwana.
Kwa hiyo iwapo mtu atataka, wajue kwamba FAWE Kenya ni nominating agent, na iwapo utataka uweze kuwa mmoja wa members wa FAWE, na utakapokuja tutaweza kukupatia fomu uweze kujaza, tuweze kukupatia, huwa ni shilingi 3,000 kuweza kuanza, na pia sasa kila mwaka unatoa 1,000, na pia kama unataka kuwa life member uweze kulipa 20,000.
Ah. Ah.
Kando na hiyo, kwa sasa tuna katika kaunti ya Nairobi, manake mimi nasimamia, tuko na members zaidi ya 250 ambao sana sana huwa wanaweza kuhakikisha kwamba tunawapatia opportunities kama scholarship. Na kando na hiyo pia, iwapo wako na uraibu ambao wanaweza kutusaidia kama mentorship, tunaweza kwenda shuleni waweze kumentor wanafunzi.
Wow.
Kwa hiyo iwapo kuna mtazamaji yeyote ambayo anaweza taka kuwa member, tafadhali ajiwasilishe na sisi, ajaribu kuja kwenye ofisi zetu, ahakikishe kwamba anajisajili, na iwapo atajisajili ataweza kutimiza lengo lake la kusaidia jamii na kusaidia wasichana waweze kupata
Sasa umezungumzia membership ambapo sasa ada ya wanachama kwamba ni shilingi 5,000 na 3,000.
3,000. Ndio.
Na nikamwazia yule msichana ambaye yuko kule mitaani tu, she's a street child, she's a girl.
She has no money but she can really want to join you people. Huoni kwamba hapo tayari mmeshafungia nje hao?
Kuna we have age difference. Kuna youth membership ya kwa vijana. Na kwa vijana ni shilingi 300.
Naomba ushike microphone hapa katikati. Naam, asante.
Oh, sawa. Kwa vijana ni shilingi 300. 300 tu. Alafu pia watakuwa na subscription every year ya shilingi 100. Yeah. Sasa kwa vijana tunaelewa ya kuwa hawana pesa, lakini wao pia tunawahitaji kwa sababu pia tuna miradi zinazohusisha vijana. So vijana pia wanaalikwa wao pia wajiunge nasi kama members kwa sababu ni shilingi 300. Kwa wale wakubwa ndio 3,000 na subscription ya 1,000.
Hapo sijakuelewa mimi, maanake unaposema kwamba watu walipe ada ndipo wawe wanachama, na sisi tulikuwa tunazungumzia swala kwamba watu wapewe haki ya masomo na kadhalika. Huu wanachama tena unaingiaje sasa kwamba kuna ada tena ya kulipwa sasa?
Nitaweza kujibu hiyo.
Ndio.
Hiyo ada ambayo tunatoza, hiyo ada inasaidia kuweza kutusaidia kuendeleza kazi zetu za kila siku. Manake hiyo ada ndio itatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kumsaidia na kuweza kuendeleza vitu za kila siku ambayo tunaweza kufanya. Sasa ile ada ambayo tunatoza huwa pia tunahusisha jamii. Jamii inaweza kutusaidia tuweze kuhakikisha kwamba tunaungana ndio tuweze kusaidia yule hajiwezi kabisa. Kwa hiyo ndio kuna wale ambao tutawatoza wale wanajiweza, manake hii ni kikundi cha kijamii ambayo inasaidia jamii na ni ya jamii wenyewe.
Naam.
Kwa hivyo tunahakikisha kwamba jamii inatusaidia, sisi tunaweza kutekeleza miradi zetu, na wale pia wako katika kiwango kichini cha maisha na wale wasichana tunaweza kusaidiana kipamoja. Ndio.
Mari, nielezee kwamba ofisi zenu ziko tu Nairobi, lakini nikiwasikiliza kwa makini mnazungumza masuala ambayo yanawahusu watu ambao katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, Turkana, Kademu, huko Migori, wapi huko wapi. Sijui labda kuna haja ya kupanua na kufanya upanuzi wa ofisi zenu.
Sasa tuko na 47 counties and now tuko Nairobi peke yake.
Yes.
Sasa venye Halima alisema yeye ndio mwenyekiti Nairobi. Sasa kuna Nairobi branch na sasa tulikuwa tunataka kufungua sasa tuende kila county. Tulikuwa tunataka to work kila county so that we can help every girl in every county. Sasa we have 47 branches. Yeah? So tuko na Nairobi branch, tuko na Kajiado, Kisumu, Homa Bay, Kirinyaga.
Kajiado, Homa Bay, Migori.
So kama mtu ako katika hiyo branch ama hiyo county, it is easy for you now ujoin your branch, usaidie watu wa jamii yako.
Lakini bado hamna hizo branches bado. Hizo ofisi bado haziko.
Zipo lakini zingine
Zinaanza now, we are
Oh, ndio mnajenga?
zabuniwa. Zingine
Imefika lintel hapo.
tunajenga pole.
zabuniwa.
Yeah, because kazi tu already tunafanya, lakini now we need more forces
Yeah.
Yes.
to make it, to enhance our work in those communities. Yes.
Na ofisi si structure, ofisi ni mtu.
Naam.
Mtu eh?
Aha.
Mkiwa na mtu huko ambaye anasaidia wasichana kwa mambo haya, hiyo mko na branch. Katika kaunti zote tuna watu ambazo wanaendeleza masomo ya wasichana.
Kwa mfano wewe kwenu ni wapi ulikozaliwa?
Homa Bay County, yeah.
Homa Bay. Kule Homa Bay kwanza kuna tatizo sana la uvuvi pale. Wasichana wanaingia tu katika uvuvi, wavua tu samaki tu alafu sasa hata haendi shuleni. Sijui kama wewe mwenyewe hapo nyumbani kwenu umejaribu kufanya nini sasa kama FAWE sasa ili angalau.
Aha, wasichana hawavui. Wasichana wanasumbuliwa na wavuvi.
Na wavuvi. Ya, nilikuwa nataka nisikie hilo. Naam. Fafanua.
Ya kwanza kitu kinachochangia hili ni poverty. Ya kuwa msichana hajiwezi, familia yake haijiwezi. Na huyu mwanamume ako pale amevua samaki akapata hela zake. Ni rahisi huyu msichana avutwe na hizi hela ndogo ndogo na ajihusishe katika mambo ambazo hazifai, na pia pengine kupata mimba, kuacha shule. Sasa mimi kama mmojawapo wa educationalist Homa Bay County na katika chini ya FAWE Kenya, ninasaidia kuelimisha wasichana ambao naweza wafikisha, niwaambie maisha si hela ndogo ndogo mnazozipata hapa. Maisha ni elimu yako, cheti chako ambacho kitakusaidia mbeleni maishani.
Dada Gladys Wanga, wewe ambaye ni mwakilishi wa kike hapo Homa Bay, una mwenzako hapa ambaye angependa kukupa ushauri zaidi ili mshirikiane naye ukiwa kiongozi wa pale, si ndio?
Ya, katika women empowerment, yeye pia anasaidia sana wasichana.
Wewe nyumbani kwenu ni wapi?
Kitale.
Kitale iko kaunti gani?
Kitale, I think it's Kitale County.
Trans Nzoia County.
Yes.
Unajua hata kaunti yako? Watoto waliozaliwa Nairobi jamani hawa. Kwa hivyo itabidi sasa basi wewe pia ufanye juhudi uende kule nyumbani Kitale, ujue kwamba wasichana Waluhya kule wanapitia mambo gani.
Yes.
Kule ndiko ndo kwao kina nani Paul Nabiswa, mkuu wa kitengo cha Kiswahili, ataniambia kwamba ni shule gani ambayo angependa uende utembelee ama kijiji kipi ambacho watoto wa kike wanapitia changamoto. Nyumbani ni wapi mama?
Mimi ni Nairobi. Nimelelewa Kibera.
Naam.
Na pia kwa sasa pia niko naweza fika maeneo za Lang'ata, kuna mtaa ambao kuna mtaa duni ambao pia huwa najaribu kuhakikisha kwamba naelimisha watu kuhusiana na elimu ya wasichana.
Naam. Ehe. Ndio.
Na sio pia hiyo, huwa najaribu kuhakikisha kwamba wanabiashara, manake pia katika kile ambacho nimefanya na kile ambacho najaribu kufanya pia chini ya shirika la FAWE ni kwamba najaribu kuhakikisha kwamba nadumisha masomo ya wanabiashara. Sana sana hata ukiona wamama, manake ndio tutaangazia sana wasichana, lakini ukiangalia wasichana pia kuna watu ambao wanaangalia ambao ni wamama wao.
Ndio. Kweli.
Na wakati mwingine kuna umaskini ambao unachangia labda mama kuhakikisha kwamba anapeleka mtoto wake kwenda kuolewa. Sasa akiweza kupata njia ya kujikimu kimaisha, anaona afadhali mtoto apate masomo na aweze kujikimu kimaisha. Manake hiyo ndo chanzo kingine ambacho kinahakikisha mama anapeleka mtoto, manake anataka kusaidiwa maisha. Akiona amefika mwaka 18 hataki kumpeleka masomoni, afadhali aolewe. Kwa hiyo tukijaribu pia, najaribu kuhakikisha kwamba wamama pia wamepata ile kazi, wameweza kujikimu kimaisha, wamejisaidia na wakakuwa mfano mzuri katika jamii.
Mari, nafikiri tunapozungumzia elimu ya msichana si kwamba tunazungumzia tu kwamba awe darasani, aende hadi kidato cha 4, aende chuo kikuu, aende mambo kama hayo. Tunazungumzia kwa ujumla tu jinsi atakavyojistiri maishani, ustawi wake katika jamii na kadhalika. Labda uelezee penye ameachia kwamba hebu fafanua kwamba mna juhudi zipi za kumuinua yule mtoto wa kike ambaye huenda ikawa pasi na elimu ambayo ungempa hangejua jinsi ya kujiinua kiuchumi, ili asije akamtegemea yule bwana ambaye anakuja pale na vijihela vidogo vidogo kumharibia, alafu baadaye anaharibiwa maisha yake.
Aya, kwa mfano tuko na programu kama ya STEM yenye Doris alikuwa amesema.
No. Ehe, ndio.
Sasa tunapewa donor wetu wa hiyo program ni Microsoft. Microsoft wanafanya kazi na walimu, tunajaribu kufundisha wanafunzi computer skills. Computer skills is far from hizo web development and IT skills hii zenye si hufundishwa 844 kila siku, but ni skill msichana yote hata akiwa 9 years old anarudi nyumbani anafundisha her brother hivyo tu polepole.
Ehe.
So tunajaribu kuwapea soft skills, skills kama za IT skills, hata reproductive health and rights ni skills tu. Hizo ni skills tu, mawazo that is far from education, but tunawakuza polepole by kuwapea hizo skills za kuwe na knowledge. Yes, so like IT tunarudi kwa shule, tuna work na youth group, tunawafundisha hizo IT schools polepole, just those kind of things.
Yeah, pengine kuongezea hapo.
Ndio.
Twaelewa saizi hakuna kazi. Sasa pengine ukimpa huyu msichana hii skill ya web development, ICT, generally we train them on ICT.
Yes. Yes.
Pengine kesho akikosa kazi afungue cyber yake pale ndogo na ajitegemee.
Ajitegemee.
Yeah.
Kwa hivyo mbali na elimu, manake tunasisitiza kuhusiana na maslahi ya msichana. Na swala ambalo vile vile limenijia akilini ni kuhusiana na ukiukaji wa haki za wanawake kwa ujumla. We are talking about women educationalists.
Yes.
Na unapomwona mwanamke mbunge anazabwa kofi na mbunge mwanamume bungeni, nyinyi katika kama FAWE huwa mnajihisi vipi?
Ya kwanza twaumwa na tumbo na tena tuna umwa na akili.
No.
Nisemaje?
Unafadhaishwa.
Tunafadhaishwa. Ya kuwa ni kwamba hata kama jamii inajaribu kuinua wanawake wawe na sawa, wanaume bado wanatudharau. Ndio maana mtu atakuzaba kofi, ndio maana mtu Ataongelea maneno machafu kukuhusu, ndio maana mtu atakuzungumzia ni kama hauna hadhi mbele yake. La. Saa ni wakati ambapo wanaume pia wanafaa watuone tu kama viumbe kama wao, kwa sababu tukiangalia tunafanya mambo makubwa kuwashinda.
Yes.
Yeah.
Naam dada.
Labda kuongezea hiyo, ningependa kusema kama shirika pia itakuwa muhimu, na tunajaribu kwa mikakati zetu kuhakikisha kwamba wanaume wasiwachwe nyuma. Kwa hii msemo kwamba tunaweza kuhakikisha tunawaelimisha wasichana, tunawa empower na tunawacha wanaume. Manake ukiona katika karne ya sasa mwanaume akichapa mwanamke mbele ya watu, hiyo ni heshima imekosekana. Manake una mama nyumbani, una wasichana nyumbani, una kina dada, hiyo tayari umekosa heshima. Kwa hiyo tukiweza kuhakikisha kwamba pia tunabadilisha akili za wanaume pia waweze kuona kama wanawake ni watu wenye hadhi kwenye jamii, ni watu ambao si ambao wanapigana, lakini wako pamoja kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga nchi, uchumi inajengwa na pia tunatangamana kiheshima, itakuwa muhimu sana. Kwa hiyo tafadhali tutajaribu sisi kama FAWE Kenya na pia katika jamii watu wajaribu kuheshimiana kwanza, na pia kuhakikisha kwamba iwapo tutapatia wanawake masomo, tutaelimisha wanawake, tutawaempower wafike pale wanaume wako wapi.
Halima, naomba nikuulize kwamba mnapozungumzia kwamba msichana ama mwanamke anapozabwa kofi mbele ya umma ni amekosewa heshima. Kwa upande wa pili pia, je, wewe unaruhusiwa kuja kunizaba kofi ama kunikaripia maneno machafu mbele ya watu?
Sasa ningependa kusema hivi, heshima haitoki kwa pande moja.
Ndio.
Heshima inatoka pande zote. Pande ya mwanamke, wewe kama mwanamke unafaa kujistiri na unafaa kuhakikisha kwamba heshima yako unajiheshimu, uheshimiwe. Usimkaripie yoyote, uhakikishe kwamba usiweze kuhakikisha kwamba hawezi emotions zako hawezi kuilinda. Na wewe pia kama mwanamume, hiyo si kitu ya ujinsia, ni kitu ya heshima.
Heshima.
Manake heshima haijalishi kwamba we ni mwanaume ama we ni mwanamke. Ikiwa we ni mwanamke, heshima yako utahakikisha kwamba hawezi kuwa unakaripia watu ovyo. Na wewe kama mwanamume, iwapo kuna kitu, manake pia wanaume hata Kiafrika tunawaangalia kama mko juu yetu sisi wanaume, wanawake.
Naam.
Kwa hivyo we look up to you. So in the event kweli Kiafrika na vile ambavyo na
Oh, kumbe. Bas. Hiyo maneno imeisha sasa hiyo.
kidini tunawaangalia kwamba nyinyi ni watu mko juu na sisi namna, you have the respect.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo pia nyinyi mjiheshimu.
Hata Kurani ama Biblia inasema tu kwamba aliumba wa kwanza ni nani?
Ndio. Kwa hiyo kama kuna kitu kibaya, wewe unafaa ku step up, uhakikishe kwamba urudi nyuma.
Ndio.
Ni kama ukiona mtoto anakukanyaga utajua, labda mimi I take a higher authority, so let me step back.
Aha.
Kwa hiyo tafadhali isifike mahali tunakaripiana, tunapigana na mangumi, na kuna nchi ambayo tunafaa kujenga, kuna maendeleo ambayo tunafaa kufanya.
Ndio.
Ndio.
Mmenigusa sana kweli, manake kwamba sasa mwanamke ni mtu, ni kiumbe ambacho uliumbwa ili umsaidie mwanadamu, mwanamume yule. Kwa hivyo akulinde kama mayai. Na basi ule mayai nyinyi hamna. Saa zingine mnakuwa sasa kama hata mimi. Hebu toa maoni yako hapo hivyo wewe.
Okay, kwa hiyo topic amesema ukweli, tunafaa kuheshimiana juu hata tukienda mentorship kwa hizi shule mixed, si ujaribu kuwaambia mnafaa kuheshimiana kawa wavulana na wasichana kutoka hiyo umri mdogo.
Ndio. Na wasichana. Aha.
Wajue haki zao and wajue venye ya ku treat each other respectively wakiwa shule, wasisumbuane, wajue elimu ndio kitu tunafaa kuwa nayo.
Yes.
So hata kwa jamii tunafaa kuwatunza tu hivyo, how we treat each other at our age ndio itaonekana pia kwa wadogo wetu. So I think pia wazazi inafaa kuanza hapo juu, tuanze at a good age, tuwaoneshe wadogo wetu kuheshimiana is important.
Ni kweli kabisa. Dada Doris, labda kwa ukinielezea tu kuhusiana na swala ambalo labda unaona kuhusiana na elimu ya mtoto wa kike msichana kwa ujumla nchini Kenya kwa ujumla, maeneo yapi ambayo unaona kwamba bado hayajafikiwa vizuri na ungependa yashughulikiwe?
Ya kwanza naona ya kuwa curriculum ya Kenya, yes, kuna gender education imekuwa incorporated, yes.
Yes.
But now we are advocating for comprehensive Sexual education.
Yes.
Ya kwamba mtasema ya kuwa msichana, mtoto akiwa mdogo asifunzwe mambo haya, lakini jamii ya sasa twaielewa. Huyo mtoto pengine yale ambayo yamepata kwa televisheni na media yameshinda yako wewe mwenyewe ambayo hauko huko. Saa pengine tuwafunze mambo haya kulingana na umri wao, age appropriate content. Kumaanisha akisonga kidogo tunamuongeza, akisonga kidogo tunamuongeza, ili wakati anapokuwa anajua mambo haya na anakuwa akiwa mwanamke mzuri ambaye anaweza kuwa na manufaa na pia kuchangia katika jamii. Yeah.
Basi tunaelekea ukingoni mwa kipindi, sijui labda kauli zenu za mwisho mwisho kuhusiana na swala hili kwa ujumla, kwamba mtoto msichana bado, maanake tunapokuwa katika mwaka wa 2019 we are still talking about it, girl child education bado iko chini. Do you think something is wrong with Kenya or with us?
Kwanza nitasema ndio na pia nitakataa. Manake kweli tunajaribu. Kuna miradi nyingi, kuna pia organizations nyingi ambazo zinajaribu kuhakikisha kwamba wasichana wameweza kusonga mbele. Lakini kwa kufanya hivyo itabidi sisi sote kama jamii tuhakikishe tunachukua hiyo fursa kuweza kuhakikisha kwamba tuna play our part. Ndio maana sisi kama FAWE Kenya tunafungua, tuhakikishe kwamba hii organization ya watu waweze kuhakikisha kwamba wanashirikiana, manake wewe ukitoka kaunti moja, ukitoka kaunti nyingine, mwingine atatoka Mombasa, mwingine atoke Nairobi. Iwapo utakuwa mmoja wetu, itamaanisha kwamba wewe ni ambasada wetu. Na iwapo utakuwa ambasada wetu, utaweza kueneza ile ujumbe, uweze kuhakikisha kwamba unaeneza elimu ya wanawake.
Kauli yako ya mwisho dada Marie.
Ningependa kusema we should come together.
Yes.
Tujaribu kama organization venye alisema, kama mashirika, si kuja pamoja kusaidia wasichana, kueneza as a team. Sasa pia sisi nyumbani tunafaa kusaidia hao wasichana. Yes, tunajua hawa ni wadogo wetu, hawa ni watoto wetu, but pia wape fursa ya kujikuza.
Yeah.
Yeah.
Aha.
Because ukijikuza from the home, it is able to build the community step by step.
Yes. Thank you. Kauli ya mwisho dada.
Kauli yangu ya mwisho ni kuwa ili tuweze kukuza jamii nzuri, watoto waanze kuelimishwa wakiwa wadogo. Sa kuelimisha ni jukumu ya mzazi, jukumu ya msichana mwenyewe, jukumu ya jamii.
Naam.
Hivyo basi, at your own capacity, at your capacity, make sure that you've empowered a girl.
Yes.
Pia kwa mashirika mengine ambayo yanahusiana na masomo ya wanawake, pia tungependa tuje pamoja ili tusaidie wasichana ambao wana changamoto katika elimu zao. Kwa mengi zaidi pengine mnaweza tufuata katika wavuti wetu ambayo ni www.fawekenya.ac.ke.
www.fawe.
Kenya.
Correct, sir.
Yes, sorry.
www.fawe.or.ke.
KE.
On Facebook, we are Forum for African Women Educationalists, Kenya Chapter, and FAWE Kenya on Twitter.
Aha. Asante sana mpenzi mtazamaji, nilikuwa nazungumza na kina dada ambao wanachangamkia sana elimu ya mtoto wa kike. Dada Doris Ng'ong'a, dada Marie Jose, dada Halima Dube, wote wamezungumza kuhusiana na haki ya mtoto wa kike, na kumbuka kwamba vile vile kipindi hiki kinasimamiwa na mwanadada ambaye anaitwa Crystal Onkeo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Edwin Audi, wapiga picha Dan Imani na kikosi chake. Mimi jina langu ni Frank Otieno, hadi Jumamosi ijayo, kwa heri.